Kwa nini tuombe? Mpendwa msikilizaji, karibu katika kipindi hiki kifupi ambacho nakuletea hamasa ya maombi ya siku 10 ambayo yataanza tarehe 8 mpaka 18 mwezi wa kwanza katika makanisa yote wa Adventista wa Sabato ulimwenguni. Na swali kubwa ni hili ya kwamba kwa nini tuombe? Tunaishi katika ulimwengu ambao unakimbia haraka, ulimwengu wenye mwendo kasi unaokimbia bila kusimama, wenye haraka isiyo na mwelekeo. Na hivyo ni rahisi kusahau jinsi ambavyo tunamhitaji Mungu. Presha ya maisha inaweza kutusadikisha kwamba tunapaswa kushughulikia kila jambo peke yetu, kwamba ni lazima tupate nguvu, hekima na uwezo ndani yetu wenyewe ili tuweze kuendana na kasi ya mahitaji yanayotuzonga kila siku. Lakini ukweli ni kwamba hatujakusudiwa kutembea peke yetu katika safari hii. Mpendwa msikilizaji, tunahitaji kumtegemea Mungu, kujisalimisha katika mapenzi yake na kuwasiliana naye katika kila maombi tunayofanya, kwa sababu ni katika uwepo wake pekee ndipo tunaweza kupata nguvu ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo nimeweka mambo matano tu ambayo yanatufanya iwe ni lazima kuomba. Sababu tano kwa nini lazima tuombe. Sababu ya kwanza, tunahitaji maombi kwa sababu adui yetu hachoki na maombi ndiyo kinga pekee. Adui yetu hachoki, kila siku, usiku na mchana anatuwinda, na hivyo hatuwezi kuwa na muda wa kusubiri zaidi. Adui yetu anatembea katika vivuli na vinyago, akitafuta kuharibu maisha yetu, kutugawa na kutudanganya. Lakini maombi ndiyo ngao yetu pekee, silaha yetu dhidi ya nguvu zinazotaka kutukatisha tamaa. Tunapokutana pamoja katika maombi, tunajenga kizuizi dhidi ya majaribu, ngome ambayo adui hawezi kuivunja. Bila maombi, mpendwa msikilizaji, tunaacha pengo katika ulinzi na matokeo yake yanakuwa halisi kwa familia, kwa kanisa na taifa. Huu sio wakati wa kusimama bila kufanya kazi. Huu sio wakati wa kutengana. Huu sio wakati wa mafarakano. Huu ni wakati wa kukutana pamoja na kuomba. Vita vinaendelea na lazima tupigane kwa kila sehemu ya nguvu zetu, tukiomba kama mwili mmoja, tukishikamana pamoja, tukinyanyuana walio dhaifu, tukiwatia nguvu, kwa kuwa kukosa umoja katika kipindi hiki ni kujihatarisha na kujiweka katika mtego wa shetani. Sababu ya pili kwa nini tuombe, wakati ni mfupi. Sasa ndiyo wakati wa maombi ya kijasiri. Tunaishi katika wakati wa uhitaji wa haraka. Saa inazidi kuyoyoma na hakuna wakati wa kuchelewa. Ulimwengu unatamani sana mabadiliko. Ulimwengu unatamani uponyaji na tumaini. Mungu anatuita tuombe kwa ujasiri, kwa haraka na kwa pamoja. Siku hizi 10, mpendwa msikilizaji, sio kalenda ya kidini. Huu ni wito wa kuchukua hatua ya haraka, nafasi ya kuombea familia zetu, jumuiya zetu, mataifa yetu na ulimwengu mzima. Kukosa siku hizi kunamaanisha kukosa nafasi ya kuleta matokeo ya milele kupitia maombi yetu. Mpendwa msikilizaji, tunaishi katika wakati muhimu. Maombi ya kanisa la ulimwengu mzima ni zaidi ya utaratibu, ni vita vya kiroho, kilio cha umoja cha kuingilia kati kwa Mungu na wito wa kuchukua hatua kwa mwili wa Kristo kuinuka pamoja. Hatuwezi kumudu kukosa fursa hii. Ni lazima tukutane pamoja katika maombi, tukabidhi mioyo yetu kwa Mungu na kuomba nguvu za Roho Mtakatifu ziyaongoze maisha yetu. Sababu ya tatu kwa nini ni lazima tuombe, tunashindwa tunapojaribu kwa nguvu zetu. Tunaomba kwa sababu wenyewe tumeshashindwa hata kabla hatujajaribu. Ni mara ngapi tumejaribu kufanya mambo peke yetu, lakini tukaishia kushindwa na kukata tamaa. Kila tulipokabiliwa na changamoto za mahusiano, familia, uchumi au kujaribu kudumisha amani na furaha, tulijikuta tumeshindwa. Kila wakati tulipotegemea rasilimali na akili zetu wenyewe, tulishindwa. Yesu anatuambia katika Yohana 15 aya 5 ya kwamba pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Hata tukijaribu kwa bidii kiasi gani, hatuwezi kamwe kufanikiwa katika changamoto za maisha bila msaada wa Mungu. Tunapojaribu kufanya hivyo peke yetu, tunaishia kuchoka, kukata tamaa na kushindwa. Lakini tunapojisalimisha kwa Mungu na kuruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi yake ndani yetu na kufanya kupitia kwetu, tunapata amani ya pekee sana, tunapata amani yake mwenyewe, nguvu zake mwenyewe na ushindi wake mwenyewe. Na kwa hivyo tunaomba kwa sababu tumeshashindwa wenyewe. Jambo la nne, kwa nini tuombe? Tunaomba kwa sababu uamsho unaanza leo. Unaanzia ndani yako, unaanzia ndani yangu, kisha unakwenda kwa wengine, unakwenda ulimwenguni mpaka mwisho wa nchi. Hatuwezi kusubiri zaidi. Uamsho, mpendwa msikilizaji, sio ndoto ya mbali, ni jambo ambalo linaanza leo, linapaswa kuanza leo. Katika mioyo yetu na katika mioyo ya wale wanaotuzunguka, ni lazima uamsho wa kweli uanze. Siku hizi 10 ni dirisha la thamani ambapo tunaweza kuja mbele za Mungu na kumwambia, E Bwana utuhuishe. E Bwana utuumbie mioyo mipya. E Bwana utupe hamasa ya kufanya kazi yako. Roho Mtakatifu anangoja kumwaga nguvu zake, kuchochea mioyo yetu na kuliamsha kanisa lake. Kuchelewesha au kukaa kimya ni kukosa fursa ya uamsho binafsi na mwamko wa ulimwengu mzima ambao unaweza kubadilisha kila kitu. Kwa hivyo huu ndio wakati wa mabadiliko. Je, uko tayari? Sababu ya tano kwa nini tuombe. Sababu ya tano na ya mwisho, tumeitwa kushirikiana na Mungu katika ukombozi wa ulimwengu. Kwa hivyo hili halituhusu peke yetu. Hili linatuhusu sisi pamoja na mpango wa milele wa Mungu wa kuukomboa ulimwengu. Na maombi yetu ndiyo njia pekee ambayo yeye ameamua kuchagua kupitia matendo yake kutenda miujiza yake kupitia maombi. Mbingu zinasikitishwa na maelfu ya watu wanaopotea dhambini kila siku. Watu wanaumizwa, watu wanavunjika mioyo, mbingu inasikitika. Kwa hiyo tunapoomba, tunaungana naye katika kazi yake ya ukombozi. Siku hizi 10 za maombi ni mwaliko wa kushiriki katika mpango wake wa milele, kuwa watendakazi pamoja katika utume wake wa kurejesha kila kitu kilichopotea. Kukosa katika hizi siku 10 za maombi, mpendwa msikilizaji, kunamaanisha kukosa fursa ya kuingia katika kusudi la Mungu, fursa ya kuona ufalme wake ukisonga mbele, fursa ya kuona maisha yakiokolewa, fursa ya kushuhudia ulimwengu ukibadilishwa. Tumeitwa kuomba, kutafuta na kutenda kwa uharaka, kwa sababu ulimwengu unaomboleza, unazimia, kama Isaya 24 aya ya 3 na ya 4 inavyosema. Hebu mpendwa msikilizaji, ungana na mamilioni ya watu wanaoenda kufanya mahusiano upya na Mungu wa mbinguni. Mamilioni ya watu wanaoenda kuanza upya katika mambo yao, wanaoenda kujisalimisha kwa Mungu na kukiri ya kwamba pasipo Mungu wao hawawezi kufanya lolote. Hebu mpendwa msikilizaji, kuwa sehemu ya siku hizi 10 za kuburudishwa pamoja na Bwana, siku 10 za kupumzika kidogo, za kuacha mambo yapite mengine, siku 10 za kupause na kusema mimi ni mali ya Bwana, mimi siishi kwa sababu ya nguvu zangu, bali kwa sababu ya rehema za Bwana. Bwana akubariki, akuangazie nuru ya uso wake na kukujaza. Siku 10 za maombi, Bwana akaingilie mambo yako, akuangazie nuru, aitikie unapoomba, na atakapotenda ukumbuke kumrudishia sifa na utukufu. Bwana akubariki.